Maalum kwa dada yetu Dida, au sio?
Ndio.
Neno lolote kwanza la kumtia nguvu Dida.
Dida mtu mzima anajua kila kitu, sina haja hata kumwambia lolote. Kishaolewa ndoa mbili tatu sijui. Kwa hiyo ni mtu mzima anajua kila kitu. Sina haja kumwambia kitu.
Au sio?
Najua lakini inshallah mimi namwombea dua tu Mwenyezi Mungu amjalie ndoa yake iwe ya kheri, akae na mumewe muda mrefu, afya mzike, afya mzike, wazikane yani.
Mashallah.
Inshallah.
Okay, Dida hii ni ndoa yake ya tatu kama sikosei. Watu wanasema maneno mengi pengine, Dida bana ndio yale yale kama zamani.
Kawaida hiyo kusema watu kawaida, hawezi kuacha kusema, lakini binadamu unapokaa na unapoolewa ndoa tatu au nne, sio kama unataka, lakini wale unakuwa nao wanakuwa unafika ndani tabia zinabadilika, wanakuwa hawakufai, kwa unaamua kuachwa, unatizama riziki Mwenyezi Mungu atuelete. Pengine hii itakuwa ndoa yake ya kheri, ataishi vizuri.
Mashallah, mashallah.
Inshallah.
Kwanza hongera, tumeona gari yetu tulipo na mtoto wetu Zuchu.
Asante, nashukuru.
Nzuri, imesimama kweli kweli.
Yeah, nzuri. Nashukuru.
Watu pengine wanauliza mama yetu Khadija Kopa na binti Zuchu. Unaongeaga na Zuchu kuhusu masuala ya ndoa?
Siwezi kuongea naye, mtu mzima, siku ataka ndoa itafika tu inshallah. Siongee naye kuhusu ndoa.
Lakini zamani aingia katika ndoa.
Yule mwanamke itafika wakati ataingia kwenye ndoa, wakati bado.
Okay, nisimamie hapo kwenye ndoa, ukiwa kama mzazi ambaye unatamani kama ulivyosema unatamani mtoto wako aingie kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Kuna ile kumshauri mwanangu, mwanaume ambaye unataka kwenye ndoa ni
Hapana ushauri, Mwenyezi Mungu akiwa kasimamisha tu, itafika tu siku. Huna haja ya kumshauri mtu.
Basi pengine vigezo ambavyo tunatamani Zuchu aje kuolewa mwanaume aina gani?
Mume atakayempenda, atakayemsimamia kwenye shughuli zake, atupenda wazee wake na atupenda ndugu zake. No, ya. Ya. Haya, asante. Asante.
Mbovu. Kwa hiyo ukisikia Wasafi na ndio Wasafi wenyewe hawa ndio wamesimamia kila kitu.
Kwa Mama Bulbul.
Bro, si unaona mwenyewe ukumbi ulivyopendeza mapambo? Sio kama wale wakina nani, eh?
Tusogee hivi, tusogee pale kwenye
Ukumbi uko vizuri bro. Niambie. Mko poa? Mna nini leo?
Bwana, karibu sana Aristotle.
Asante kwa ulimwengu wa kujua kutofautisha.
Kwa mara nyingine tena kwenye shughuli ya Dida.
Nimekaribia ndo kama hivi.
Okay.
Niambie.
Tulianza na kutoa mahali, tukaenda kwenye kibao kata, leo ni harusi sasa. Unaizungumziaje shughuli hii ya leo?
Shughuli ya leo itakuwa nzuri kwa sababu hii shughuli imesimamiwa na Wasafi. Na Wasafi hawanaga shughuli mbovu kama unavyojua. Hii show ya hii issue ya Dida ipo chini ya Wasafi, ndio wamesimamia kila kitu. Kwa hiyo Wasafi hawanaga shughuli mbovu. Nina imani kabisa nikifika huko ndani nitakuta kume happen, nitakuta bibi harusi amefurahi, kitu kama hivyo.
Okay, kwa neno moja labda unawezaje kumzungumzia Dida?
Dida naomba kitu cha kumshauri Dida. Dida naomba jamani, hiyo ndo ndoa yake ya mwisho, kwa sababu Dida na ndoa nyingi. Ya kwanza sijui ya pili sijui ya tatu. Kwa hiyo namuomba hii ndo iwe ndoa ya mwisho, asiongeze tena jamani. Dida naomba mwambie jamani, hiyo yani hiyo ndio kikomo kabisa, amalize, kwa sababu mwisho wa siku atakuja tena kuolewa huko uzeeni tena kibibi na kuwa haipendezi. Na kisha mwisho wa siku atakuja kubeba mimba aje azae atakuja kuzaa mazezeta kwa sababu age imeenda. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wake, ndio awe amemaliza, asiongeze tena. Sawa? Tume.
Aristotle, ulikuwa umetupa tathmini za shughuli zote. Ulitupa tathmini ya shughuli ya Uwoya, leo tupo kwenye shughuli ya Dida. Kwa unavyoiona hii shughuli ya leo, mzee wangu, hebu kwanza tupe tathmini kidogo.
Yaani hilo swala siwezi kulizungumzia kwa sababu zote ni shughuli nzuri. Hao wote wana pesa, Wasafi wana pesa, Ireneuwoya ana pesa, kwa hiyo shughuli zao zote sio shughuli za kitoto.
By the way, umeingia peke yako. Uwoya ametangulia, wewe umefuata nyuma. Mbona hujaingia naye? Tumezoea ukiwa naye mara nyingi.
Ni masuala ya kuvaa nguo. Ninapoenda kwa Sudi Bega lazima, si unajua mambo ya fitting, mambo kama hayo. Nilikuwa naye tu kama dakika 5. Sasa ameingia, kwani imefika hata dakika 10 ameingia ndani? Sasa ameingia sasa hivi. Yes.
Aristotle, dress code ya leo ilikuwa ni blue, wewe umevaa white. Kwa nini? Na black.
Hii inaonyesha mimi ni msafi. Hii inaonyesha mimi ni msafi. Kwa sababu wengi wame suggest blue, wana blue nyingi ndani. Mimi sijaishiwa nguo. Kwa hiyo kila day ile mimi nazidi Kuchukua nguo, nikichukua blue wataona ni blue zile zile. Ndio maana nimechukua nyeupe, naenda kila sehemu nyeupe. Mimi ni msafi bro, na ndio maana tuko wasafi.
Labda thamani ya ile vazi,
Moja.
Eh?
thamani ya ile vazi.
Yaani nikisema nikwambie sema nitasema mimi najimwambafai. Sitaki kuongea hivyo vitu. Hivyo vitu vinaongea wale watu wenye hawajielewi. Mimi sitaki kuongea thamani ya kitu. Wewe mwenyewe jaji tu, huyu mtu amevaa bei gani? Nimependeza sijapendeza? Suti bega kanipatia hajanipatia? Ongeeni, acheni unafiki wa waandishi wa habari. Sijapendeza?
Umenoga mzee.
Eh, sina kitambi, nimenyooka. Baba wa watoto watatu, nimemaliza.
Uwoya amepita red carpet hapa, amesema kwamba Aristotle, ukifika red carpet tukuulize utuambie shemeji yetu ni nani kwa ireneuwoya ambaye anafanya yeye anapendeza mjini, anafanya mashughuli makubwa kama haya. Shemeji yetu ni nani kwa Uwoya?
Kawajaza tu. Kawajaza tu. ireneuwoya haiko kwenye mahusiano.
Kabisa.
Haiko kwenye mahusiano. Ingekuwa ireneuwoya iko kwenye mahusiano ningeyaona. Sehemu zote nayeenda naye anavyokula bata, anavyotumia pesa, ningiona, lakini haiko kwenye mahusiano. Mahusiano atajificha siku zote. ireneuwoya ameanza kula bata karibia miaka mingapi anakula bata? Situngimuona huyo mtu. Hayupo kwenye mahusiano. Zile ni pesa zake mwenyewe, pesa za familia, pesa za biashara zake hivyo. Haiko kwenye mahusiano. Na siku yote akikuwa kwenye mahusiano, mimi ndio wa kwanza kuvujisha. Aristotle.
Okay, story ilo trendi siku mbili tatu hizi ni kuhusiana na gari ambayo Diamond ameshusha na tuliona container likishuka kwenye Insta story yake na wambea wanasema lile container bwana, wewe ndo lilifuata Bunju, ile gari haijatoka nje kabisa. Hebu weka clear, imekuwaje?
Wanaoongea hivyo wanaongea nonsense. Wasifikiri kila chawa au kila anayebwabwaja kwenye mtandao, kila anayeongea kwenye mtandao ni maskini. No. Watu tuna maisha yetu, watu tuna biashara zetu. Kumiliki container mpaka wewe mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara bro, na container zangu. Diamond ile container iliyo alileta gari yake ya 0 kilomita imematch tu, imefanana ya kwangu. Na ndio maana siku ile nimeingia Insta live kuonyesha kama jamani, hii ni 40 feet. Ile ya Diamond ni 20 feet. Kwa hiyo lazima wajue kufanya nini, wajue kutofautisha. Na nikawaonesha namba za container. Kwa sababu container ni kama gari. Unaponunua container lazima uwe na faili lake kama gari bro. Sijui unanielewa? Hope hapo nimeeleweka. Wasifananishe vitu. Yes.
Sawa, chuchu